Leo hakuna tena kwamba atakayewajieni mkamuona mtu ana dini, mtu ana akhlaki nzuri. Leo tumekuwa katika ulimwengu mtu atakayekujia ikiwa mumemridhia magari yake ni sharti, kwa sababu wakati huu wa sasa mtu anayeleta posa, mtu akileta posa, kitu cha kwanza kinachoangaliwa huangaliwa uwezo wa yule mtu. Ni mtu amemiliki, ana uwezo mzuri, ni mtu ana maplot, ni mtu ana magari, ana kazi nzuri nzuri, kazi za office. Hizi ndizo vigezo ambazo kwamba sisi tumeviweka, na ndio ukaona ndoa zetu hazidumu, kwa sababu malengo ya kuoa au ya kuolewa yamekosekana katika hayo. Sasa ikiwa wewe lengo lako waolewa kwa sababu ya gari, ama waolewa kwa sababu ya nyumba, ama waolewa kwa sababu ya pesa, utakuta ndoa ile haina thamani yoyote. Baada ya kuingia kwenye ndoa ni kwenda kupambana na misukosuko na mabalaa matupu na kesi zisizomalizika.